Mpenzi mtazamaji, tukiwa bado mkoani Mbeya, tulipata fursa vile vile ya kuhudhuria katika semina kubwa sana iliyojumlisha zaidi ya watu 1000 hivi. Semina hii inaitwa Fundi Smart na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania walikuwa wamealikwa vile vile, na hata mkuu wa kanda ya Nyanda za Juu Kusini alizungumza kwenye semina hii. Hebu tumsikilize kidogo.
Kwanza nashukuru kwa Fundi Smart kutupa nafasi hii ya leo kuweza kukutana na mafundi wa Mbeya. Mafundi ni nyinyi ni tasnia muhimu katika kujenga, kama sera nchi yetu ilivyo kwa sasa, mwelekeo wa kwenda kwenye Tanzania ya viwanda. Lakini kama Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, ni vizuri pia mkaifahamu namna gani TCRA kama Mamlaka ya Mawasiliano inahusika na nyinyi. TCRA, Tanzania Communications Regulatory Authority, ni taasisi ya serikali inayosimamia sekta ya mawasiliano ya simu, internet, masuala ya utangazaji wa radio na television, lakini pia huduma za posta na usafirishaji wa vifurushi. Ilianzishwa mwaka 2003 kwa lengo la kusimamia hii sekta na kuleta tija, kuhakikisha kwamba mawasiliano haya yanasambaa kila sehemu ya nchi hii ikiwepo vijijini, lakini pia yanapatikana kwa ubora unaotakikana, lakini mwananchi ukiwepo wewe unayapata mawasiliano haya kwa gharama unazoweza kuzimudu. Sasa kuna eneo moja ambayo inawezekana wengi wetu hatujui. Miongoni mwa vibali au leseni ambazo zinatolewa na Mamlaka ya Mawasiliano ni za kutengeneza vifaa vya mawasiliano. Sasa naamini leo hapa tuna mafundi wanaotengeneza simu, wanaotengeneza radio, wanaotengeneza television, wanaotengeneza kompyuta na vifaa vingine vinavyofanana na hivyo. Mamlaka ya Mawasiliano ni taasisi inayowahusu sana. Na tufahamu vizuri ya kwamba hakuna maisha bila mawasiliano. Na taarifa ni nguvu. Asiye na taarifa hawezi kujua namna nzuri zaidi au rahisi ya faida zaidi anaweza akaifanya ili kujiletea tija kwenye shughuli anayoifanya. Sasa leo hii Mamlaka ya Mawasiliano ikiwa chini ya serikali yetu imewezesha kusambaa kwa kiwango kikubwa sana kwa huduma mbalimbali za mawasiliano. Na hazijasambaa tu, lakini zinatumika kwa kiwango kikubwa. Naomba leo niwakumbushe pia, Mamlaka ya Mawasiliano inaendesha pia usajili maalum kwa mafundi wa vifaa vya mawasiliano. Usajili maalum unaendelea. Usajili unaofanyika kwa mujibu wa sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta ya mwaka 2010, ambapo miongoni mwa maeneo Mamlaka ya Mawasiliano inatakiwa kutoa leseni, lakini pia kuhakikisha ubora na viwango vya utoaji huduma ni eneo hilo pia la utengenezaji wa vifaa hivyo. Kwa hiyo unachotakiwa ni kujaza fomu ambayo niko nayo hapa. Utajaza pale jina lako, anwani yako ya makazi, mahali ofisi ilipo, namba ya simu ya mkononi, lakini pia utahitaji kitambulisho chako, aidha cha uraia, kitambulisho cha taifa, kwa Mzanzibari, cha Mzanzibari mkazi kwa wale Wazanzibari, lakini pia leseni ya udereva au passport ya kusafiria au kitambulisho cha mpiga kura. Lakini kwa wewe ambaye tayari una leseni ya biashara, kama unayo, tutahitaji pia kopi ya leseni hiyo.
Wewe mwingine ambaye kama tayari una tini, kama unayo, tutahitaji pia kopi ya hiyo tini. Lakini kumekuwa pia na baadhi ya mafundi ambao kwa kujua au kutokujua wamekuwa wakishiriki kwenye vitendo vya uhalifu, kuchakachua simu, simu zilizoibiwa kwenda kuzichakachua huko, kutenda makosa kwa mujibu wa sheria. Na ni wataarifu tu mafundi wengi sana wametiwa nguvuni kwa kufanya matendo yanayofanana na hayo. Mathalan, kuchakachua simu, kuibadilisha simu, kuichange kutoka kwenye hali yake iliyokuwa, kubadilisha utambulisho wake na kadhalika, ni kosa kwa mujibu wa sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta ya mwaka 2010, na adhabu yake ni mpaka faini ya milioni 30 au jela mpaka miaka 10.
Mpenzi mtazamaji, umemsikia mkuu wa kanda. Lakini vile vile katika semina hii iliyochukua siku nzima tuliweza vile vile kufanya mahojiano ya karibu na huyu mbunifu wa hii app ya Fundi Smart, na akaelezea uhusiano wake mzuri na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, na ndiyo maana wameweza vile vile kuwapa nafasi ya kuzungumza katika semina.
Nia ya kuanzisha kampuni yetu na hii programu ya Fundi Smart, lengo letu ni kuwasaidia mafundi na kuwawezesha kutumia ujuzi wao na ufundi wao ili waweze kufanya ufundi wenye tija. Tumeamua kuwashirikisha TCRA kama mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania kwa sababu tunaamini kwamba TCRA wana kampeni ya kuhakikisha kwamba mawasiliano yanatumika ipasavyo katika shughuli zetu za kila siku ili tuweze kufanya shughuli zenye tija. Sasa ukitulia, fundi akitulia vizuri akafikiri vizuri, anaweza kutumia mitandao kama sehemu ya kazi yake ya kumwezesha kufanya kazi kwa ufasaha zaidi. Kwa mfano, tuna mitandao ya kijamii, tuna WhatsApp, tuna Facebook, tuna Twitter, tuna Instagram. Kote huku fundi anaweza akawa anaweka kazi zake, anaweka namba zake za simu, lakini pia inawezekana kabisa kupitia hii mitandao akaweza kuifanya ikawa ni sehemu ya mawasiliano ya yeye kufanya ufundi wenye tija. Lakini sisi kama Fundi Smart tumeanzisha application ambayo inaitwa Fundi Smart. Hii itakuwa inapatikana kwenye simu za Android na iOS, ambayo yenyewe itakuwa sasa inatumika kuwaunganisha mafundi na wateja, kwa sababu tunaamini kwenye jamii kuna watu wanahitaji mafundi na mafundi pia wanahitaji wateja. Kwa hiyo itakuwa ni platform ambayo itakuwa inawaunganisha mafundi na wateja. Na uzuri ni kwamba platform hii ni ya bure. Kwa hiyo uzuri mwingine ni kwamba tutakuwa pia na sisi tunaunga mkono juhudi za TCRA na serikali kuhakikisha kwamba mitandao, teknolojia inatumika vizuri na kuhakikisha kwamba inaweza pia kutusaidia kuleta maendeleo na tija kwenye nchi yetu. Sisi tunaamini kwamba TCRA ni kama walezi wetu, kwa sababu kwanza hii ndio mamlaka ambayo inashughulikia masuala ya mawasiliano, na sisi tunaingia rasmi huko kwa sababu swala la kuwaunganisha mafundi na wateja, maanake hilo ni swala la mawasiliano, na ndio maana sisi tunashirikiana na TCRA kuhakikisha kwamba tunafikisha ujumbe kwa jamii, tunasaidia kuwaambia mafundi kwamba mafundi tutumie mitandao kwa ajili ya ufundi wetu ili tuweze kujiongezea kipato, lakini pia jamii, kwamba jamii badala ya kuwa tunatumia mitandao vibaya, tuitumie pia mitandao kuweza kufanikisha yale mambo ambayo pengine zamani yalikuwa yanatupa shida. Kwa mfano sasa hivi kuna watu wanahangaika kupata mafundi wazuri. Sasa maana yake akiingia kwenye mtandao, kwenye application yetu ya Fundi Smart, ataweza sasa kumpata fundi ambaye anamhitaji. Lakini uzuri zaidi ni kwamba pamoja na kwamba tunashirikiana na TCRA, tunashirikiana pia na VETA Mbeya. Kwa hivyo VETA ndio ambao wamepewa jukumu la kuhakikisha kwamba wanatoa vile vyeti vya ufundi. Kwa hiyo VETA watakuwa wanatusaidia kutuambia kwamba huyu fundi tumeshampima, tumeona anafaa kuingia kwenye application. Kwa hiyo ushirikiano huu kati ya VETA, Fundi Smart pamoja na TCRA utakwenda kubadilisha sasa ile taswira nzima ya matumizi sahihi ya mitandao, hasa kwa nchi yetu ya Tanzania ambapo imeonekana baadhi ya watu wanaitumia mitandao vibaya. Uzuri ni kwamba Fundi Smart kwa kushirikiana na VETA pamoja na TCRA tumefanya hili kongamano Mbeya Sasa tunawaambia tu wakazi wa mikoa mingine ya nchi ya Tanzania wakae tayari, kwa sababu tutafanya makongamano ya mafundi nchi nzima na kuweza pia kuzungumza na mafundi na kueleza umuhimu wa kutumia mawasiliano vizuri wao kama mafundi. Lakini pia hii application itaanzia Mbeya na baadaye itasambaa nchi nzima, ili basi mafundi wote na jamii kwa ujumla waweze kuwa wana sehemu ambayo wanaweza kukutana na kuweza kufanikisha dhana zima ya fundi pamoja na wateja kuweza kukutana hapo kama soko.
Sambamba na kufanya mahojiano na mbunifu ambaye vile vile ndiyo mkurugenzi wa Fundi Smart, tulipata fursa vile vile ya kuweza kufanya mahojiano mafupi na vijana wa kutoka kwenye vyuo vya VETA, watu wa kawaida na mafundi wenyewe vile vile ambao wamejumuishwa katika app hii iliyoanzishwa na mbunifu huyu.
Kupitia huu mkutano nimejifunza mengi. Nimejifunza kwamba mafundi natakiwa tuwe na umoja kama hivi. Nimejifunza pia kupitia TCRA kuna vitu baadhi nilikuwa sivifahamu. Kwamba sasa hivi imetokea hii program ya kusajili mafundi wote wanaohusika na ufundi wa vifaa vya mawasiliano. Nilikuwa sijui hicho kitu. Kupitia huu mkutano nimejifunza hicho kitu kwamba naweza tukakusanyika, tukawa pamoja, tukajua kuna vitu ambavyo TCRA pia havitajiki, kuna makosa mbalimbali ikiwemo kuharibu utambulisho wa simu. Hiyo pia nilikuwa sielewi kwamba ni kosa, nishajifunza hiyo kupitia huu mkutano mkubwa.
Nimejifunza vitu vingi kiukweli. Cha kwanza ni swala zima la mawasiliano. Tumeelezwa vizuri kwamba mawasiliano ni kitu cha msingi. Kwa hiyo tunapotumia mawasiliano tuwe makini pia kwenye masuala mazima ya utumiaji ya simu zetu. Hilo ni swala kubwa ambalo tumejifunza kwa siku ya leo. Kwa hiyo issue nzima ya mawasiliano, wao ndio wahusika wakuu TCRA. Kwa hiyo unapokuwa na tatizo lolote la kimawasiliano lazima waone hao pia. TCRA kiukweli wanajitahidi kutoa ushirikiano mkubwa kwa mafundi simu kuhusu kwanza kuaminika kwa watumiaji wa simu pindi wanapoleta simu zao kwa ajili ya marekebisho ya simu. Kwa hiyo ni kwamba TCRA kiukweli wanatusaidia kwamba sisi tunaaminika, sio tu kutengeneza tu simu, hata uaminifu pia ni jambo la msingi kwenye swala zima la urekebishaji wa simu. Yeah. Kiukweli mimi na ushauri mkubwa kwanza, mtandao wa kijamii unaweza ukautumia kwa kukuingizia kipato. Sawa, ukiachana na habari ya kutukana, sijui kufanyeje, lakini mtandao wa kijamii kwa mfano mimi Instagram na peji yangu, sawa, inanitumia kupata wateja wengi, sawa. Na uweze hata siku moja ukakuta labda nimemtukana mtu, hata comment ninazojaribu kutoa kutumia peji nyingine pia nakuwa nazo makini, kwa sababu mteja anapokuta comment, kuikuta comment yangu labda nimemtukana mtu kupitia peji yangu, inakuwa inaleta sifa mbaya. Kwa hiyo kiukweli na shauri kwa vijana, mitandao ya kijamii tuitumie vizuri. Ni fursa mojawapo ambayo tunaweza tukapata wateja kutumia Instagram na mitandao mingine ya kijamii.
Ifahamike kwamba VETA inaendesha mafunzo aina nyingi sana. Moja ya mafunzo hayo ni ufundi wa vifaa vya kielektroniki, ikiwemo simu, kompyuta, TV na vitu vingine. Sasa kwenye matumizi au utengenezaji au ufundi wa hivyo vifaa, mafundi wapo wengi ambao wanahitaji kupata hizo fursa au kupata huo ujuzi wa kutengeneza hivyo vifaa. Lakini hatima ya yote lazima kuwe na connection na TCRA, kwa sababu huyu fundi lazima apate leseni ya kutengeneza hivyo vifaa vya mawasiliano. Ili apate leseni lazima atambulike. Kutambulika kwake lazima aonekane amepita sehemu ambayo imempatia hayo mafunzo. Na mwenye dhamana kuu ya kuweza kutoa hayo mafunzo ni VETA. Mwisho wa siku lazima tuweze kujua kwamba huyu fundi kama amepata cheti tayari ataitwa fundi mahiri. Tayari TCRA watamuona kupitia vyeti kwamba akapata ule ujuzi. Atapata leseni kwa njia rahisi, lakini itakuwa imewarahisishia TCRA kujihakikishia kwamba mtu huyu ni fundi makini baada ya kuwa amejiridhisha cheti alichonacho ni kweli kimetoka kwenye mamlaka ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi au ametoa tu katika sehemu tofauti, asije akawa ni tapeli na kutumia vibaya vyombo vya mawasiliano.
Mimi nawasihi vijana wenzangu wote kwa ujumla wao ni kwamba ukiutumia vizuri mitandao ya kijamii, unaweza hata wewe mwenyewe hata kama una fani yoyote nyingine, lakini unaweza ukatumia mtandao wa kijamii kwa ajili ya kujiajiri mwenyewe. Lakini kuwa na ajira ile ambayo iko rasmi, sio ajira ambayo I mean kama ya kupotosha au kupotosha maadili ya Mtanzania. Lakini mitandao ya kijamii ukiitumia vizuri, kwa mimi binafsi jinsi nilivyoitumia mitandao ya kijamii kwa kweli yani nimenufaika sana. Nimenufaika sana kwa kupitia mitandao ya kijamii. Kupitia TCRA, kuna mambo mengi sana ya msingi ambayo yamefanyika kwa sasa. Kwa sababu kazi nzito wanaoifanya kwa kudhibiti yale mambo machafu imefikia kipindi baadhi ya watu pamoja na kwamba walikuwa wanafanya yale mambo mabaya wamebadilika kupitia ile ile peji zao labda ambao walikuwa wanafanya mambo machafu, lakini leo hii wanafanyia mambo mazuri kabisa ambayo ni ya kibiashara, yanayoingizia kipato, ambayo inakuwa ni tija tena kwa taifa letu, kwa sababu mitandao ya kijamii inaweza kukuajiri iwapo kaitumia vizuri.
Mara kadha wa kadha katika kipindi hiki cha Maadili na Kizazi Kipya huwa na washauri wasikilizaji na watazamaji wake kipindi hiki kukamatia fursa. Na sisi tulikamatia fursa kwa kumpata aliyekuwa mgeni rasmi katika semina hii ya Fundi Smart ambaye ni naibu waziri wa kazi, vijana na ajira, Mheshimiwa Anthony Mavunde. Tukamuuliza hii mitandao ina fursa gani hasa yeye akiwa waziri kijana, na imeletaje maendeleo kwa nchi, na vijana ama jamii kwa ujumla inaweza ikafaidika vipi?
Kwanza kabisa, kwa mujibu wa sera ya ajira ya mwaka 2008 ambayo sasa hivi inafanyiwa marejeo, inazungumza wazi kabisa kwamba ajira ni shughuli yoyote halali inayomuingizia mtu kipato. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba vijana wengi zaidi waendelee kujishughulisha na shughuli mbalimbali halali kwa ajili ya kuwaingizia vipato. Tumeona leo matumizi ya Instagram, watu wengi wameyatumia vizuri kutangaza biashara zao, kujitangaza wenyewe, na wameongeza fursa nyingi sana. Mimi nina mafundi watatu wa kunishonea suti ambao nimewapata kupitia Instagram. Nimeona kazi zao, nimeshawishika nao. Mimi nina vijana ambao hivi sasa tunakwenda kufanya nao kazi kwa masuala ya kilimo, niliwaona kupitia Instagram. Kwa muda mwingine, kumbe matumizi sahihi ya hizi social networks inaweza ikasaidia sana kuleta maendeleo ya mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba watu wafanye kazi, wajishughulishe, lakini wafanye matumizi sahihi ya simu zao. Wasihangaike tu na makundi ya WhatsApp ambayo yanawapotezea muda na hayana tija kwao, lakini waone kwamba simu yake pia inaweza ikawa ni sehemu ya kumuingizia kipato. Ukiwa na mentality hiyo, ukijiwekea hivyo kwamba simu yangu ni kipato changu, inaweza sana kubadilisha na ukapiga hatua mbele ya kimaendeleo. Kwa hiyo ni rai yangu kwa vijana wote kufanya matumizi sahihi ya simu.
Haya mpenzi mtazamaji, umeyasikia kwa masikio yako mawili, umeona kwa macho yako mwenyewe. Fursa kede kede kwa vijana. Vijana wameongea, wamefanya ubunifu. Sasa kijana wewe unayenitazama, na kuachaje leo? Wenzako kwenye mitandao mpaka wameonekana. Mheshimiwa naibu waziri leo anashonewa suti kwa kuona kwenye Instagram, yeye na wengine ambao wanatoa oda zao. Wewe unaweza ukawa mbunifu. Kuna vijana ambao wamepata mafanikio makubwa. Wapo vijana wakina Millard Ayo, wako wakina Masudi Kipanya. Si tu kwenye media, lakini hata kwenye kazi mbalimbali. Tulishamuonyesha kijana ambaye anauza viatu Frank Knows. Tushaonyesha vijana ambao wana kazi zao na wanatangaza kwenye mitandao. Wewe leo unakalia umbea, una magrupu zaidi ya 10, eti una chati, hela yako inakwenda, bando inapotea, huna faida yoyote unayopata, mambo ya kizushi tu. Acha, nakwambia hivi, acha. Kila siku endayo kwa Mwenyezi Mungu, shukuru kuwa na zawadi ya maisha. Nafanya kitu ambacho kitaleta faida kwako, kwa familia yako na kwa taifa lako. Kama kawaida, chapa kazi.
Laborare estorare, kazi ni sala na sala ni kazi. Mpaka wiki ijayo, muda na siku kama ya leo, ni mimi wako Mama Terry.